Hapa sasa nataka nifundishe kitu ambacho unaweza ukafanya katika MT4 katika kuchora kufanyaje. Watu wengi wamekuwa wameniuliza kwamba unaweza ukachoraje ukafanyaje, lakini hapa nataka nikuonyeshe sasa. Kwa mfano kama hizi pair unazoziona hapa, kwamba hapa nilipo saizi, ukiangalia hapa ambapo ni cha kijani sana, sio mtaalamu wa rangi, lakini hapa ukiangalia ni cha kijani sana, tunakuwa tupo kwenye quotes pair ambazo nipo nazo sokoni ni hizi ambazo naziona hapa. Nikibonyeza hivi candlestick hapa katikati hapa, inakuwa inatuonyesha sasa zile chati ambazo tunazo kule, ambazo ndo hizi tunazozionyesha kwamba hili soko letu litatembea mahali ambapo linatuonyesha kwamba zone tunazozionyesha ndo hizo nilizozichora hapo. Nikija kwenye position, mahali ambapo nimeweka position ni hizi ambazo zina run sasa, ndo hizi ambazo zinaonekana hapo. Tupo kwenye faida nzuri nzuri, ambao balance nilionayo ni dola 69, lakini nimehold zile positive ambazo ni 200 na ngapi, inacheza 207, 206 na and so on. Then now what we are doing here, tunasema hii inaitwa sacrifice all. Sema sacrifice all your account in a better or a good direction ambao umefanya analysis, either ipone au ife, ndio inaitwa hiyo account. Sasa hii account tunakuwa tunaitrade kwa kuangalia the great position, yaani kuangalia position ambazo nimezifanya na direction ambayo nimeifanya ya market, kwamba either ikienda katika opposite direction itakufa yote au nitaipoteza yote, nimesacrifice all my account. Halafu ikipona ni broker ataniambia vizuri kwamba ni kwa nini ameipeleka direction ambayo ni sahihi ambayo nimeifanya. Manake hii account ya namna hii tunakuwa tumefanya analysis nzuri. Unahakikisha kwamba analysis yako uliyoifanya ni nzuri sana na haujaikosea mahali popote. Ili ukisacrifice account umesacrifice kwelikweli katika hali ambayo inafahamika. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kitu ambacho kinafanyika hapa sasa, nataka nikuonyeshe namna ya kuchora. Sasa hii market kama unavyoona hapa nimeonyesha mshale ambao ndo huu ambao unaonekana hapo, lakini unaweza nika click hapa hapa katikati ya chati hapa, nika click hivi, nikaja hapo kwenye haka kadude pap, nikakabonyeza, naweza nikaongeza mshale mwingine hapa, alafu nikaweka horizontal line ya namna hii na kuja kuiweka hapo kwamba either hii market inaweza ikashindwa ku break hii neckline hapa, inaweza ikafika hapa kwenye horizontal ambayo nimeichora hapo, au ikashindwa kubreak hapo, alafu baada ya hapo nikaongeza tena hapo, nikabonyeza plus, then nikaongeza hiki kitu, nikaonyesha kwamba inakuja, inaweza ikaja hivi. Kwa either inaweza ika break hapo na kuja hapa chini, au ikaishia hapo hapo juu, alafu ikaenda huko juu inakwenda. Sasa hicho ndio kitu ambacho nitaka nikuonyeshe hapa. Thank you for listening and I wish you all the best on trading, on your trading career. Welcome again. God be with you. Bye.